Bunge linaazimia kwamba linakubaliana na kupitisha mapendekezo ya adhabu hiyo kwa Mheshimiwa Halima James Mdee kama iliyopendekezwa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kikao chake cha 7 Bunge la 11. Kutokana na adhabu hiyo ambayo kama mhimili huo imeitoa, wapo waliokubaliana nayo, lakini upande wa pili nao wanasema adhabu hiyo si sahihi kwa wabunge hao. Kuondoa mzozo huo, nafika katika kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC na kutana na mwanasheria na mwanaharakati wa haki za binadamu kutoka katika kituo hicho Bwana Pasensi Mlowe.
Kanuni zinamtaka Mheshimiwa Spika pale inapotokea kwamba kuna ukiukwaji wa kanuni za bunge, basi jambo hilo lipelekwe kwenye ile kamati ya kinga na maadili ya wabunge. Sasa kule ndo wanatoa mapendekezo ambayo yanaafikiwa na wabunge wote, kama ilivyofanyika jana. Mwenyekiti wa kamati alipeleka mapendekezo ya kamati na bunge likaafiki kwa kura ya ndio au hapana. Bahati iliyotokea ni kwamba walisema ndio wengi. Kwa hiyo ile adhabu ambayo inapendekezwa na kamati inakubaliwa kwamba imeridhiwa na bunge zima. Sasa hatari ikoje? Hatari ikoje kwamba endapo itatokea jambo kama hilo ambalo limetendwa na wabunge ambao wamepata adhabu hiyo, inaweza isiwe uniform kwa wengine watakaofanya kosa linalofanana na hilo. Kwa hiyo ni pungufu kubwa sana la kikanuni na kisheria kwamba adhabu inatolewa kwa mkosaji kwa mapendekezo ya kamati. Kwa hiyo inawezekana siku nyingine watu waliokosa kosa hilo hilo wakapewa adhabu ndogo ama wasipewe adhabu kabisa kulingana na utashi wa kamati.
Lakini mbali na hilo, wananchi nao wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya suala hilo, wengine wakikubaliana na wengine wakisema hapana.
Mimi naona ni kama ni sawa sawa tu, sababu ni utovu wa nidhamu ambao wameonyesha, na wabunge wengi ujue, naona kama hawajielewi nini wameingia bungeni kufanya nini, maana unaona kama mambo kama ya kitoto, unaona sababu mambo kama yale, mbunge kama yule afanya mambo kama yale, kweli haipendezi.
La, unajua ukiongelea swala la bunge unaongelea wawakilishi wa wananchi. Kwa mimi ninavyojua, kwa mbunge anapokuwa bungeni yupo kwa ajili ya kumwakilisha mwananchi, na sehemu yoyote ile kunakuwa kuna utaratibu, hasa kunapokuwa na jumuiya ya watu, kwa sababu bunge ni jumuiya ya watu, umeelewa, ambao ina utaratibu, ina protocol, I mean sheria. Sawa. Kwa swala la kutolewa kwa Halima Mdee na mwenzake, kwa mimi siwezi nikalizungumzia sana, ila naweza nikasema bunge limetumia utaratibu wa sheria inayoruhusu bunge, kwa sababu kila sehemu kuna utaratibu.
Adhabu iliyotolewa kwa wabunge hao, yaani Halima Mdee wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam na mwenzake Ester Bulaya jimbo la Bunda, inaonekana si sahihi, hususan kwa upande wa haki za binadamu. Lakini hadi kufikia hatua hiyo, kwa mujibu wa bunge, ni kwamba wabunge hao wamekosa nidhamu tangu muda mrefu, huku wakipewa onyo mara kwa mara, hata kufikia hatua wengine kuwaita ni wakorofi. Hapa Mlowe anasema dhana ya kuwa wabunge hao ni wakorofi haijakaa sawa.
Ukisema kwamba ni wameonekana ni wakorofi, nafikiri dhana ya neno ukorofi yenyewe inatakiwa ielezwe kwa mapana sana. Ili uonekane ni ukorofi bungeni, ni nini kinatakiwa kuonekana? Unatakiwa ufikie kiwango gani kuonesha kwamba wewe ni mkorofi? Kwa sababu wapo watu wengine wanatafsiri kwamba ni wabunge machachari ambao wanajenga hoja mara kwa mara. Sasa umachachari wao kwa mtu mwingine anaweza katafsiri kama ni ukorofi. Kwa hiyo nafikiri ili kuwe kuna kumbukumbu sawa, hata kamati ilivyokuwa inafikia maamuzi yale ilitakiwa itoe mtiririko kwamba kwa mtiririko huu inaonesha kwamba hawa wabunge wamekuwa na ukorofi wa namna hii, na huo ukorofi ni lazima uendane na masuala ya kinidhamu.
Lakini je, nidhamu katika bunge hadi sasa ipo?
Nidhamu ya bunge hatujaiona kwa kiwango kile ambacho tumekitarajia. Kama mbunge anaweza akasimama akasema jambo lolote, akatumia lugha ya kuudhi dhidi ya mbunge mwingine, ni changamoto sana. Unakuta mbunge nidhamu yake tunaipima kuanzia tu kwa namna anavyotoa michango yake. Unakuta mbunge anatumia muda wake ambao amepewa kumzungumzia mbunge mwingine, sio hoja za taifa. Ile lenyewe ni jambo ambalo linatakiwa kutazamwa.
Swala la adhabu ya kutohudhuria vikao kadhaa vya bunge ambavyo vitawafikisha wabunge hao hadi mwaka 2018 inaelezwa kuwa si wabunge pekee ndio wenye adhabu hiyo, bali tafsiri yake hadi wananchi nao wamekumbwa katika hilo. Hivyo kama bunge ni dhahiri sasa wanatakiwa kurekebisha vipengele kadhaa vya sheria ya bunge dhidi ya adhabu kwa wabunge.
Sakata la mijadala mbalimbali ya bunge lilianza tangu pindi pale tu lilipoachwa kurushwa live, lakini bado mtazamo wa wananchi wanataka kwamba bunge liendelee kurushwa live ili kujionea uhalisia wa kinachoendelea katika viunga vya mjini Dodoma huko bungeni.
20,000, sogea hapa, karibu hapa, sogea hapa, 20,000 25 20,000 25 8 30, unakwenda hewani. Karibu hapa, sogea hapa, sawa. 20,000 20,000 25 28 30, unakwenda hewani hapa.
Lakini bado kila kukicha taswira mpya inaibuka, hususan kwa wabunge wengine wamekuwa wakijadili hoja binafsi na kuacha kujadili mustakabali mzima wa taifa na maisha ya wananchi wao.
Karibu hapa, njoo hapa mdau, tuonane. 20,000 unakwenda hewani kama kawaida. Maki kutosha zipo hapa, kwenye benki ya Google, WhatsApp, Instagram, Viber zangu au Brazil, YouTube, sogea 20,000, 20,000 mbili, unakwenda hewani.
Lakini hili tukio lilotokea siku za hivi karibuni ni kiashiria tosha cha kwamba sasa bunge ni wakati wake wa kujitathmini na kuangalia kanuni madhubuti zitakazoweza kuwaweka sawa wabunge na kuangalia taifa linakwenda wapi katika kujadili mambo ya msingi.
20,000 unapiga simu. Nilikuwa memory card, memory card YouTube, sogea hapa, karibu hapa, 20,000 unakwenda hewani mdau, hapa karibu hapa, sogea hapa, tuonane hapa, 20,000 kama kawa kama dawa kama kawaida.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mlimani TV, elimu kwanza.